Naam, suala linasema, je, udhu unatenguka kwa kuimba au kucheza katika harusi? Jawabu ni kwamba ikiwa wanawake ni peke yao katika kusherekea harusi na wanaimba nyimbo ambazo ndani yake hamna makosa, kama kwa mfano hamna maneno yaliyokuwa si ya heshima yanayotaja mambo ya siri baina ya mke na mume, na vile vile kucheza kwao ikiwa sio kihuni au sio kiukosefu wa adabu, lakini ni jambo la heshima na ni baina yao bila kunyanyua sauti zao, yani bila kuwa pana makosa yoyote, basi bila shaka hakuna kosa walilolifanya, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia baadhi ya wakeze kwamba watu wa Madina wanapenda kusherekea harusi, hamkupeleka mtu ambaye atakuwa anaimba. Wakasema, waseme vipi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Yani akawaongoza nini la kusema katika maneno ya heshima. Na katika yaliyopokelewa ni kwamba wanawake walikuwa wakisema tumekujieni, basi tuamkieni, tukuamkieni na sisi tukuamkieni, na mfano maneno kama haya ambayo ni ya heshima ndani yake, hamna kabisa ukosefu wa adabu wala hamna matusi. Kwa hivyo katika hali hiyo, ikiwa hawakufanya makosa yoyote, bila shaka hakuna maasi waliyofanya. Vinginevyo, ikiwa ndani yake kuna yale ambayo tuliyotaja ambayo hayafai kisheria, basi hayo yatakuwa maasi. Na kama tulivyosema, wenye ilmu wamekhtalafiana kuhusu maasi, je, yanatengua udhu au la? Wengine wakasema maasi yote yanatengua udhu, wengine wakasema la, maasi yanatengua udhu ni makubwa tu, na wengine wakatofautiana hata katika hayo makubwa, wakasema alghiba, kwa sababu alghiba kama tulivyosema imetajwa wazi wazi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosema alghibatu tufattiru saima wa tanqudhu alwudhu'a, yani kusengenya kunamfuturisha aliyefunga na kunatengua udhu.